Hii ni Mtoro TV.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ufni biha umri la ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi la ilaha illa Allah alqa biha rabbi la ilaha illa Allah wahdahu sadaka wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu diya'an munura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Yaqub fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqq bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa shaykhana ustadhana wa muallimana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kash-shamsi wa duhaha wa biqur'anin kal-qamari idha talaha wa bi sunnatin kan-nahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa iyaya bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza ma'a al-muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih jalla jalalu wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Qala Allahu jalla jalaluhu wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Enyi ndugu wapenzi wasikilizaji, kwa kweli leo moja kwa moja baada ya mukaddima mrefu huu kumhimidi kisawasawa Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Leo kwa kweli ndugu zangu wa Kiislamu, nataka kuonesha jambo adhim, jambo tukufu, jambo lenye sharafa, na hii pia ni sharafa ya Bwana Mtume Muhammad. Tuoneshe thiqli al-Quran, uzito wa maneno ya Allah, uzito wa Quran. Na leo nataka kuwathibitishia watizamaji kwamba Qur'ani ina miujiza, na ndo akbar mu'jizati Rasulillah, ndo muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitenda katika hii dunia miujiza zaidi ya 1000.
Kuna Suratul Qamar, iqtaraba Suratul Qamar. Hii Suratul Qamar ni sura iliyoelezea habari za mwezi. Mwezi ulipasuka kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana miongoni mwa miujiza Mtume sallallahu alaihi wasallama siku hiyo alivyotakwa, manake lughatan ukisema muujiza huwa amrun khariqun lilada. Ukisema muujiza basi ni jambo ambalo lipo kinyume na ukawaida wa akili zetu. Hili ndio muujiza. Na muujiza Mwenyezi Mungu amewakirimu mitume miujiza ili wapate kulingania kwa miujiza. Lakini au muujiza anaweza akaombwa na watu wake muujiza. Miongoni mwa miujiza mingi mtume alishawahi kuombwa kwamba ule mwezi uje mpaka kwake ushuhudie, na alivyomuuliza Jibrail, Jibril akamwambia uamrishe mwezi, kwa sababu miaka 1000 kabla, miaka 2000 kabla.